Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu tujadili hapa leo, ikiwa ni Januari 8, shule mbalimbali zinafunguliwa na kuanza katika muhula mwingine tena mwaka huu 2024, na yapo pia maboresho ama mabadiliko ambayo yamefanywa katika ngazi tofauti tofauti za elimu, hususan katika elimu ya msingi, na tutafahamu na kuzungumza na kujadili pia kwa kina kuhusiana na kuanza kwa utekelezwaji huo wa maboresho na nini ambacho pia wadau wanaeleza zaidi kuhusiana na hayo, lakini nini kinashauriwa zaidi kuendelea kufuatwa ili kuendelea kuona tija hiyo katika wanafunzi na katika elimu kwa ujumla. Hapa studioni tunaye Moses Kiando ambaye ni miongoni mwa wadau wa elimu na mwalimu pia ambaye kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukijadili kuhusiana na masuala haya. Karibu sana Moses.
Asante sana.
Tunaye pia Damas Chogo ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi, naye atatueleza zaidi kuhusiana na kile ambacho wanafanya, lakini kwa upande wa walimu kwa namna ambavyo pia wamejiandaa akiwa anatokea shule ya msingi Mtakatifu Scholastica ama St. Scholastica. Karibu sana.
Asante sana.
Kwa mtandao kule Arusha tutaungana na miongoni mwa wadau wa masuala ya elimu na mshauri pia kutoka TENMET Nicodemus Shauri, na pale ambapo atakuwa sawa tutaweza kuungana naye na kuzungumza kwa kina, lakini pengine tuanzie hapa studioni. Na kwanza Moses, tufahamishe kwa wale ambao pia labda wanakuwa bado na maswali mengi ya nini ambacho kitabadilika ama katika maboresho haya ni mambo gani ambayo yanakuwa tofauti?
Kwanza ni kawaida kwa serikali kubadilisha mitaala. Mara nyingi wanasema kitaalamu ni kama baada ya cycle kumalizika, na kwa Tanzania ilikuwa ni baada ya miaka 7. Sasa hivi tunaelekea kwenye miaka 6 kwa ngazi ya elimu msingi. Dunia inakwenda kasi, mambo yanabadilika, kwa hiyo na mitaala pia lazima ibadilike. Ilikuwa ni kilio cha wadau kwa maana ya wananchi, mashirika, kuona kile ambacho kinafundishwa shuleni hakifanani na kilicho na mahitaji ya soko na mahitaji ya watu kuajiriwa na kujiajiri.
Mm.
Kwa hiyo taasisi ya elimu ambayo ndio inahusika na masuala ya mitaala ilifanya jitihada za kukusanya maoni ya wadau, kushirikiana na wadau kuona ni kitu gani hasa kinatakiwa kuwa kwenye mitaala ya nchi ambayo itafanana na mahitaji ya soko. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo wamefanya mchakato na kuna masomo katika ngazi ya elimu msingi yamebadilika na namna ya ufundishaji na ujifunzaji pia umebadilika ili mwanafunzi anapotoka kwa sasa hivi elimu msingi itakuwa mpaka kidato cha 4. Kwa mwanafunzi atakapotoka anakuwa na uwezo wa kuajiriwa na kujiajiri katika miktadha mbalimbali, kwa maana kwamba masomo yatakuwa katika mikondo miwili, kuna mkondo wa jumla na mkondo wa amali.
Mm.
Sasa mkondo huu wa amali ndio umesisitizwa sana kwamba mtu akitoka anakuwa na uwezo wa kufanya jambo fulani. Kwa hiyo masomo baadhi ambayo yamebadilika, kuna somo jipya ambalo linaitwa Historia ya Tanzania na Maadili, ili litafundishwa katika ngazi zote za elimu kwa lugha ya Kiswahili.
Mm.
Lakini kuna masomo kama Maarifa ya Jamii, Uraia na Maadili yameondolewa na badala yake ule umahiri wake umeingizwa kwenye maeneo mengine kama jiografia na mazingira. Kwa kuna vitu kadhaa vimebadilika.
Mm.
Na kwa sababu hii pia maandalizi ya ufundishaji na ujifunzaji kwa mwalimu kuna mabadiliko ambayo yamejitokeza katika ule mfululizo wa namna ya kuandaa anapoingia darasani ili kwenda kumsaidia kumwezesha mwanafunzi kupata ule umahiri anaostahili kupata.
Najaribu kuangalia namna ambavyo mabadiliko haya yanafanyika na wakati ambao yanafanyika.
Naam.
Pengine ni agusie pia mwalimu hapa. Tumejiandaa vya kutosha au maandalizi yamefanyika vya kutosha kuhakikisha kuwa mabadiliko haya yanaendana na lengo hasa ambalo limepangwa?
Asante sana. Naweza kusema maandalizi yametosheleza kwa sababu maandalizi ya huu mtaala hayajaanza leo kimsingi. Yameanza kwa muda, kwa maana ya kupitia ngazi mbalimbali. Hiki ambacho tunakiona sisi hapa ni ile ngazi ya mwisho kabisa ya kwenda kutekeleza, na kimsingi wanaotekeleza mtaala ngazi ya chini ni walimu, na walimu wamewezeshwa, kuna wengine wanaendelea kuwezeshwa.
Mm.
Kwa mfano tarehe 2 mpaka tarehe 4 wawezeshaji wa kitaifa wa walimu wa shule binafsi tulikuwa pale shule ya msingi Binanibende manispaa Morogoro.
Mm. Mm.
Tulijua semina iliyofunguliwa na katibu mkuu wizara ya elimu Profesa Caroline Ndombo. Wale walimu ina maana sasa wanaenda kuwa chachu kwenye maeneo yao kwa ajili ya kuwezesha walimu wengine kwa ajili ya utekelezaji wa mtaala ambao kimsingi unaanza leo. Yaani leo ndio siku ya kwanza ya siku 194 za masomo kwa nchi yetu. Kwa hiyo tunapoongea hivi leo, kinachofanyika mashuleni leo ni sehemu ya utekelezaji wa mtaala huu mpya.
Mpya.
Kwa hiyo maandalizi yapo ya kutosha na mengine yanaendelea kufanyika kadri ambavyo serikali imepanga.
Labda kwa
Na nyinyi mmeandaliwaje? Maana ametuambia tu wamejiandaa vizuri. Nyinyi mmeandaliwa vipi?
Ama nini ambacho kinaweza kikabadilika kutokana na maandalizi mliyopata walimu?
Mabadiliko ni mengi. Kwanza namna ya ufundishaji, kwa maana kuandaa scheme of work na lesson plan. Kwa maana kila siku unapoingia darasani maana lazima uazimie. Kile tunachoazimia kila siku kinaanzia, maandalizi yanaanzia hapo, kwa maana mfumo ulivyokuwa zamani umebadilika. Kwa hiyo tunapoenda kwenye hizo semina na utakapokuwa tunaenda kwenda, tunaelekezwa namna ya kuandaa ile scheme of work ili kumwezesha yule mtoto aweze kupata yale maarifa ambayo tunayataka. Kwa sababu mtu anaweza akajiuliza tofauti ya huo mtaala uliopita na huu tofauti yake ni nini?
Ni nini? Yeah.
Kifupi tu ni kwamba mtaala uliopita ulikuwa kimsingi umjengee mwanafunzi maarifa. Time ulikuwa ni ule wa kumjengea ile tuseme education for remembering. Sasa tunataka tuende kwenye education for thinking, kwamba mtoto akitoka pale ana maarifa ya kumwezesha kufanya jambo lolote katika jamii.
Na upeo mpana wa kufikiria.
Yes, ndio ambayo tunaenda kuwezeshwa sasa. Kwa mfano mwalimu sasa unaenda pale kumfanya mwanafunzi awe chanzo cha maarifa. Sio wewe mwalimu unaenda pale wewe ndio chanzo cha maarifa, yeye anakusikiliza tu, hapana. Kwa hiyo ili kumfanya chanzo cha maarifa lazima uwezeshwe namna kumfanya atende zaidi kuliko wewe mwalimu kutenda. Wewe unabaki kuwa kumuongoza namna ya kutenda. Hapo ni kuanzia ngazi ya awali, msingi, level ya chini, level ya kati, lakini pia na sekondari.
Najaribu kuangalia ambavyo umegusia mabadiliko ambayo yanafanyika na maandalizi yake ambayo yanafanyika kwa ngazi ya msingi ama elimu msingi ni kwa wote, lakini kwa ngazi kwa huku shubu kubwa kidogo kuna shule baadhi ambazo zimeanza.
Naam. Ndio.
Pengine tupitishe katika hilo. Wewe unaitazamaje?
Ya, kama nilivyodokeza awali kwamba mabadiliko ni mchakato. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo inaweza kuanza mara moja, na ndio maana hata katika elimu ya msingi kwa maana ya ngazi ya chini hayakuanza madarasa yote. Wataanza awali, darasa la kwanza na darasa la tatu. Kwa nini? Kwa sababu darasa la kwanza na la pili hawana masomo, wana umahiri. Kwa ni kama ngazi fulani ya elimu. Mtoto anapotoka darasa la kwanza mpaka la pili anakuwa amemaliza ngazi fulani ya elimu, halafu anapoingia la tatu anaanza ngazi nyingine. Kwa walioko darasa la pili, kwa sababu hawakuanza na mtaala huu, watamaliza na mtaala ule ambao unaendelea. Tunaweza kuita wa zamani, lakini unaendelea. Kimsingi huo mtaala bado unatumika kwa darasa la 4, la 5, la 6 na la 7. Kwa hao darasa la kwanza wataanza, ili mwakani wanapoingia darasa la pili wataendelea, kwa sababu tayari wameanza nao darasa la kwanza, watamaliza hiyo ngazi. Halafu wameanza tena darasa la tatu. Halafu walioko wanaoingia darasa la 4 wao ndio watu wa mwisho watakaomaliza na mtaala ambao tuna phase out.
Ule tunaoondoa sasa hivi.
Kwa darasa la tatu itakapofika mwaka 2027 tutakuwa na intake mbili. Darasa la 7 wanamaliza na darasa la 6 wanamaliza, na wote wanakwenda kidato cha kwanza. Kwa hiyo ukiangalia kwa mtazamo huo ni kwamba bado kuna fursa ya kutosha ya kwamba sasa walimu wachache ambao wanafundisha madarasa hayo awali, darasa la kwanza na darasa la tatu, wanatosha kwenda kuanza hiki ambacho tumeanza. Na kwa sababu haya mafunzo ni endelevu na kuna sasa hivi wanatumia zaidi teknolojia. Ukiingia kwenye mtandao, taasisi ya elimu wameweka kitu kinaitwa MEWAKA, mafunzo ya walimu kazini ambayo yanaendelea. Mtu anaweza kaingia akasoma akajifunza. Kwa hiyo tunaamini kwamba mpaka kufika mwaka 2027 wakati mfumo sasa unakamilika, walimu wote watakuwa tayari wanamudu stadi za umahiri wa mfumo wa kutumia mtaala ambao sasa tunaendelea. Kwa sekondari vile vile ni kwamba kwa sababu yameingizwa sana mambo ya amali, ndio maana zimeangaliwa zile shule ambazo ziko tayari kuanza. Ni kama unaweza kukumbuka ni kwamba miaka ya nyuma kulikuwa na tayari na shule hizo ambazo zilikuwa mtoto akifaulu anaenda shule ya ufundi, Ifunda, si wapi, kwa technical schools, kulikuwa na shule za kilimo, kulikuwa kwa zipo shule ambazo tayari zina msingi wa mambo hayo ambayo sasa yanarejeshwa kuendelea.
Technical schools ile.
Kwa hiyo zimeangaliwa shule za serikali ambazo zinaweza kufanya hivyo zipo, na shule za wadau wa sekta binafsi nazo zimeorodheshwa ambazo ni nyingi zaidi kwa sasa hivi, ukiona ziko kama 60 hizo. Hizo zitaanza mwaka huu tunavyoanza. Kwa polepole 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 kadiri miaka inavyoenda, tunaamini kwamba itafika wakati shule zote zitakuwa zimepata ama kupata mikondo hiyo, kuwa na mkondo wa jumla na mkondo wa amali. Ndio.
Yapo baadhi ya mataifa ambapo walimu hufanya mfano mitihani hata ya kujipima kutokana na kile mfano labda walichokubaliana. Kwa hivyo kila baada ya muda mwalimu hufanya kujipima kama hivyo. Utaratibu huo kwetu nadhani sifahamu kama upo tayari, pengine mwalimu utatuelezea kuhusiana na hilo.
Utaratibu kwa maana kwamba kuna mitihani inaandaliwa wanafunzi walimu wakafanya wakajipima upo, ila kilichopo ni alichokisema Mr. Kiando kwamba kuna mpango wa MEWAKA, ni mpango wa mafunzo kazini ambao walimu wanahudhuria workshop, semina mbalimbali kwa ajili ya kuzidi kuwajengea umahiri kadri ambavyo mambo yanabadilika katika ufundishaji na ujifunzaji, hasa mitaala kama ilivyo. Kwa njia zipo nyingi, kuna njia za online, kuna njia za workshop na kuna njia za semina pia.
Kwa hakuna namna ya kupimwa.
Na imekuwa ikileta
Kupima kwa maana ya mtihani,
Yaani kumpima mwalimu kwa namna yote ile, kwamba pengine kile ambacho tunataka mwalimu akakiimplement kwa wanafunzi amekielewa kwa level hii.
upimaji unakuwepo kupitia wadhibiti ubora wa elimu wanapokuja kukagua shule, pamoja na kupima namna ambavyo walimu wanafundisha wanafunzi walivyo, wanapima pia ile competence ya walimu kupitia watoto namna ya utekelezaji.
Au Moses pia kwa mtazamo wako katika hilo ni upi?
Yeah, kuna kwanza kuna mambo mengi. Unajua ualimu pia ni mtu mmoja mmoja. Kwanza mwalimu anayo fursa ya kujiendeleza yeye mwenyewe. Anaweza kujiendeleza kutoka ngazi ya awali, na tuna mifano mingi. Kwa mfano katibu mkuu nafikiri miongoni singemtaja sasa hivi, lakini mtu ambaye amefundisha awali, amefundisha shule za msingi na amejiendeleza, amefika ngazi fulani. Sasa kumpima mwalimu ni kazi rahisi zaidi nafikiri, kwa sababu ni profession ambayo matokeo ya wanafunzi yanaonyesha kwamba wewe uko kwa kiasi gani uko competent kwenye eneo ambalo unafanya. Kwa hiyo upimaji kwa walimu unakuwa ni zoezi rahisi. Kwanza kuna namna ambazo wanajiendeleza. Mwalimu, tunaweza kusema mwalimu ni mwanafunzi wa wakati wote, kwa sababu ili ufundishe vizuri lazima uwe unasoma. Kwa hiyo ili matokeo yako, ili uonekane ni mwalimu mahiri, tunaangalia unafanya nini kwa wanafunzi. Kwa kadiri ambavyo wanafunzi wanafanya vizuri zaidi, manake kipimo chako cha weledi na umahiri kiko cha juu. Kwa hiyo nadhani iko rahisi namna hiyo kwa mwalimu, lakini mifumo ya kuwaendeleza imekaa, na ninafikiri mkurugenzi wakati fulani wa taasisi ya elimu alikuwa hapa, alikuwa anaeleza hiyo mifumo kwamba sasa hivi tunakokwenda is a digital world, na ndio maana hata Rais Dr. Samia vile vishikwambi vya sensa vilipomalizika tu wakapewa walimu.
Mwalimu.
Lengo ni kwamba wawe karibu zaidi na teknolojia, wawe wanasoma zaidi, na taasisi ya elimu imeendelea kuboresha sana mifumo. Ukiingia kwenye online, ambao mwalimu sasa hivi mojawapo ya mambo ambayo wanawezeshwa ni kujifunza kuingia online, kutafuta hizo material. Ukienda viko vitu vimekaa vizuri sana, kuanzia mitasari, vitabu na kila kitu, ili mwalimu asome, ajenge umahiri, aweze kutengeneza ule umahiri wa kwenda kuwawezesha wanafunzi wawe mahiri.
Najaribu kuangalia wakati tunapima hivi viwili kufanya tuwe katika mlengo mmoja, kwa sababu lengo lilikuwa ni kuzalisha taifa la watu ambao wana elimu, sio waliomaliza tu shule.
Naam.
Lengo ndio lilikuwa hilo, kwa sababu kwa kuna mtihani hapa katikati, mtu unakuta elimu kubwa, lakini ukimwangalia ni kama amemaliza tu shule, elimu hakuna. Sasa lengo ni hilo, lakini ukijaribu kuangalia mpango ambao serikali imeuweka mpaka hivi sasa, kwa namna ambavyo mmeuzungumzia, bila shaka ni mzuri na una malengo mazuri, lakini kuna baadhi ya vitu huko nyuma vilikuwa vinazungumzwa kwamba pengine vikiongezwa vinaweza vikaongeza kasi na nguvu katika hili, hasa kwenye namna ambavyo huyu mwalimu anapatikana.
Naam.
Kuna haja pia ya kutia nguvu huko, kwa maana ya kwamba yule mtu ambaye anapata division 1 C2 naye tuangalie namna ya kumpata ili akaongeze nguvu huko na isiwe kama ilivyokuwa huko awali, sio?
Naam, na nafikiri ndio mtazamo wa wizara sasa hivi kwamba mtu anayekwenda kupata mafunzo ya kuwa mwalimu ni yule ambaye ana ufaulu mzuri katika elimu, ngazi za elimu anazopitia. Nadhani huo ndo mtazamo na sasa hivi kwa hivyo. Kwa hiyo mtu haendi walimu kama ambavyo kuna kipindi ambacho tulipita mtu anaambia umeshindwa kwenda hata ualimu, kwamba ni taaluma ambayo sasa mtu ambaye ameshindwa kwenda mahali ambapo anataka anaenda huko kama kapu fulani.
Kama ni nafasi ya
Lakini kwa sasa mtazamo wa wizara, serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuboresha hadhi ya mwalimu, kwamba mtu anapoitwa mwalimu basi ni kwa sababu umahiri wake ni wa kiwango cha juu. Ndiko tunakoelekea na ndipo tulipo.
Na ndio njia sahihi zaidi.
Naam.
Labda niongeze hapo kidogo. Kwenye huu mtaala pia wameweka wazi kwamba unajua kiwango cha mwalimu bora ni yule ambaye amefaulu hata kabla hajaenda kusomea ualimu. Kwa sababu anapoenda kusomea ualimu kimsingi sehemu kubwa anasoma mbinu.
Naam.
Kwa hiyo serikali imesema kwamba kwa mwalimu ambaye anafanya madarasa shule ya awali na msingi ataanzia elimu ya kidato cha sita then ndo aende kusoma ngazi ya ualimu.
Walimu.
Tofauti ilivyokuwa zamani kwamba unamaliza kidato cha 4 unaenda kusoma cheti afu unakuwa mwalimu.
Walimu.
Na kwa mwalimu atakayokuwa anafanya sekondari lazima atakuwa amehitimu degree.
Shahada.
Kwa maana hiyo wanachokazia hapo ni nini? Ni mwalimu ambaye yuko competent, sio kama ile kwamba bana wewe sasa kwa sababu umekosa vyote basi nenda kwenye ualimu.
Mwalimu kamalizie malizie huko.
Yes.
Na utayari pengine wa vijana wenye, maana nyinyi ndio mnashinda nao kila siku. Sisi tunaweza tukawa tunabadilisha mitaala huko, na nimeona sasa hivi kuna matangazo tofauti tofauti yakikumbusha pia umma kuwahusisha wanafunzi ama wanafunzi kuwa sehemu ya zile mamlaka za maamuzi dhidi yao, kwa sababu tunaweza tukawa tunawajadili hapa alafu wenyewe huko maskini ya Mungu hata hawahusiki au hawashiriki moja kwa moja. Nyinyi mnashinda nao kila siku, utayari wao na namna ambavyo mnawaona wako tayari kiasi gani kwenye kuyapokea haya?
Kwenye bahati nzuri sana kwenye huu mtaala mpya uko umegusa maeneo yote, kwa sababu ni mtaala ambao unataka tunachokitoa kiendane na ile ambayo tunaita 21st century skills. Ukisoma zile features za 21st century skills zinataka mwanafunzi huyu mwisho wa siku au na uwezo wa kuwasiliana, au na uwezo wa kushirikiana na wengine, au na uwezo wa kujenga umahiri, au na uwezo wa kusolve problem solvers. Sasa ukichukua vitu vyote hivyo, ina maana vinampa uwezo wa kufanya maamuzi katika level yake. Ana uwezo wa kufanya mahusiano na walimu na watu wengine katika jamii. Kwa muktadha huo, ina maana umempa nafasi ya kuonyesha kile alichonacho. Sio nyanja tu ya darasani, lakini katika maeneo mengine kama ulivyosema, kwenye kufanya maamuzi, labda kuchaguana kwenye uongozi na vitu kama hivyo. Watu mpe mwanafunzi aonyeshe uwezo alionao. Mwisho wa siku, unajua elimu ya zamani kama utakumbuka bwana, ilikuwa ni ile ni one way traffic, yani akiwepo mwalimu pale ndio master of everything.
Yaani mwalimu ndo anamaliza kila kitu.
Yes. Sasa huko ndio tunatoka. Yaani wale wanafunzi wana vitu ambavyo wanaweza wakashare wakafanya. Mwalimu baki tu kuwa guide kwamba hiki sawa, hiki sawa, wenyewe wawe center of learning. Kwa mantikio, kumbe tunayuka kuta kuna mtu alikuwa na uwezo mzuri katika eneo fulani, lakini kwa sababu tu tumebaki sisi tuna madaraka kila kitu, akashindwa kuonyesha ule uwezo wake. Huko ndio tunataka tutoke. Sasa tukiwajengea hayo mazingira katika level, kuanzia level ya chini kabisa, hata swala la kufanya maamuzi yao kwenye mambo mengine kama ulivyosema yanawezekana.
Na pengine nilichokuwa nakimaanisha hasa kingine ni kwamba hofu ya baadhi ya watu ilikuwa ni vitu tunavyomlisha huyo mtoto na hivi tunavyovibadilisha na utayari wake kimwili, kiakili, kiumri. Haiwezi kuwa kama zigo zito hivi pengine, au kuna namna pia ambayo mnayo ama maelekezo pengine rahisi zaidi ya kuhakikisha hata kama kiumri, kwa sababu unajua watoto siku hizi miaka 3 4 tayari kashaanza shule, maskini ya Mungu kadogodogo kwa ukuta.
Sasa zigo hilo ndio tumelipunguza zaidi. Yaani watu the way ilivyokuwa nyuma, mzigo ulikuwa unakuwa mkubwa kuliko sasa hivi ilivyo. Kwa mfano, wale watoto wa awali, kimsingi wale hawana masomo, wana mahiri. Na huu mtaala umeelekeza nini wanatakiwa wafanye katika umri wao. Kwa mfano, huu mtaala umeelekeza kwamba kabla mtoto hajaingia nasari ile, pale kuna miaka miwili ya kuinteract, yenyewe wanaita baby care, ambayo of course iko chini ya Wizara ya Ustawi wa Jamii.
Ambayo inaanzia kama miaka mingapi?
Miaka mitatu, yani tuseme ile ni kwenda kupata ile interaction tu ya kawaida.
Miaka 3 anaweza akaenda.
Anapofika sasa ile Miaka 5 ndio anaanza na rasmi sasa ile chekechea wanaita nursery. Sasa zile pale kwa mtaala jinsi ulivyo, kimsingi wale hawasomi, wana mahiri. Sasa ukiangalia zile zilivyojengwa, haiwezi kumpa yule mtoto mzigo. Kwanza ukiangalia hata vipindi vyao ni dakika 20 tu. Dakika 20 tu akae na mwalimu. Sasa mwalimu anatakiwa ameshaelekezwa namna ya kukaa na yule mtoto, namna ya kumuelekeza. Kwa hiyo mwisho wa siku ile ya zamani unakuta mtoto ana mitihani mengi, anatakiwa afanyeje, kwa sababu mtaala unaelekeza kupunguza kuwapima watoto kwa kutumia mitihani, mitihani, mitihani. Unaona?
Mitihani na ikiwa mingi, wengine mitihani wanaogopa mitihani.
Yaani nguvu ya mitihani inaenda kupungua kwa sababu mitihani inaonekana kwamba ni kipimo cha kupima uwezo wa mtoto, kitu ambacho sio sahihi. Kumbe kuna namna nyingi za kupima mtoto akaonekana, akaonyesha uwezo katika maeneo mengine.
Kwangu mimi bana, mitihani inapima kumbukumbu tu. Pengine Moses, wewe ni mdau wa elimu, utupitishe kwenye kile ambacho ulisema kimebadilika.
Ndio.
Awali wakati tunazungumza ulituambia kwamba kuna masomo ambayo kuna yaliyofutwa alafu kuna yaliyoongezwa.
Ongezwa.
Pengine kwa faida ya mtazamaji tuambie content zilizopo na kilichobadilika kwenye yale masomo. Yaani mtu ajue kwamba tumefuta maarifa ya jamii, tumeongeza nini na mazingira. Nini na mazingira sasa tumeongeza?
Kuna masomo ya
Jiografia na mazingira, historia ya
Ya jiografia na mazingira. Hii jiografia na
historia ya
Tanzania na
mazingira na
Tanzania.
maadili.
historia ya Tanzania zilizoongezwa zina content za aina gani na zinaenda kuongeza nini kwa wale mwanafunzi ambacho alikuwa anakikosa kwenye mtaala wa awali?
Kuna vitu ambavyo pengine hatuwezi kugusa vyote kwa maana ya yaliyomo katika muhtasari, lakini pengine kidogo.
Yeah. Yeah.
Lakini pia niongezee ambacho Chogo alikuwa anaongea kuhusu hizo 21st century skills au tunaita 4 C's.
Century skills, yeah.
Mtoto aweze tunaita critical thinking. Sasa critical thinking, mbinu ambazo walimu wamepewa kufundisha ni kwamba badala ya kufika kuanza kuwaelezea unajua Azam TV iko wapi, waulize wanajua nini kuhusu Azam TV. Kwa watoto wanaanza kufikiri, that's already giving them, kuwapa wao kuhusu kufikiri.
Yeah.
Wataanza kutoa majibu. Wewe baadaye ni kuclear tu hizo notion za uongo, sababu na mtu mmoja aliniambia kule Mara wanajua radi ni mnyama mkubwa sana na kula ng'ombe. Kwa hiyo utauliza radi ni kitu gani, watakupa hayo majibu, ndio walichotoka nacho nyumbani. Kwa sio kwamba wale ni tabla rasa hawajui, wanajua, watatoa hayo majibu. Kwa hiyo kazi ya mwalimu ni kuja kuondoa hizo kama haziko sahihi, kama ziko sahihi au kuwaelekeza kule ambako ni sahihi zaidi.
Usahihi zaidi ulipo
Sasa tukiingia kwenye nini kiko kwenye haya masomo, kidogo nidokeze historia ya Tanzania maadili.
Tanzania.
Hili ni somo ambalo ni jipya na litafundishwa kwa ngazi zote kwa lugha ya Kiswahili. Lengo la somo hili hata kama shule
Hata kwa wale ambao mtaala huu hauwahusu. Uligusia yale madarasa yale ambayo hayataguswa yatamaliza hivyo, na wenyewe watasoma hilo kwa faida yao.
hapana, ni wale tu ambao wanaanza nao, yani kwa maana sasa hivi darasa la kwanza na darasa la tatu wataanza na madarasa ya awali.
Kwa wale tu wanaowahusu. La tatu na awali.
Kuna namna ambavyo wanatakiwa kujengewa uzalendo. Ili somo linaanza kujenga uzalendo wa mtoto, kujenga maadili ya mtoto. Kwa ule umahiri ambao ulikuwa kwenye uraia na maadili haujafutwa, lakini umahiri wake umewekwa kwenye hili somo. Kwa lengo ni kumjengea mtoto uzalendo, kumjengea, kumfundisha maadili. Kwa yale masuala yote yanayohusiana na mambo ya namna hiyo yamewekwa kwenye historia ya Tanzania na maadili, na litafundishwa kwa lugha ya Kiswahili katika ngazi zote. Na yale masuala mengine yalikuwa kwenye maarifa ya jamii ambayo ilikuwa kama kuna jiografia huko na kadhalika. Kuna somo linaitwa jiografia na mazingira, ambalo hilo litafundishwa kama ni English medium watafundishwa kwa lugha yao ya kufundishia. Kama ni shule inatumia lugha ya Kiswahili kufundishia, basi litafundishwa kwa lugha hiyo. Lakini kingine ni kwamba kulikuwa na changamoto ya umahiri wa lugha. Kwa shule ambazo zinatumia lugha ya Kiswahili walikuwa wanaanza kufundishwa lugha ya Kiingereza wanapofika darasa la tatu. Kwa shule ambazo zinatumia Kiingereza walikuwa wanaanza kujifunza Kiswahili wanapofika darasa la tatu. Kwa hiyo kulikuwa na shida kwenye umahiri wa matumizi ya lugha hizi mbili. Hasa ili lugha hizi zote mbili zinaanzia darasa la kwanza, ili wajifunze Kiingereza wawe mahiri kama somo. Shule za Kiswahili watajifunza kama somo, lakini wanaanza darasa la kwanza. Wa shule za English medium wataanza kujifunza Kiswahili darasa la kwanza ili kuimarisha umahiri, kwa sababu Mara nyingi ilikuwa inatofautiana kwamba aliyetoka English medium anapofika kidato cha kwanza anaonekana ni exceptional kwa sababu lugha anayotumia anakutana nayo ndio hiyo hiyo. Aliyetoka shule za Kiswahili anapofika kidato cha kwanza anaanza kupata shida sana kwa sababu lugha ya kufundishia imebadilika kabisa. Kwa lengo la mtaala huu pia ni kuimarisha uwezo wa kuwasiliana kwa maana ya lugha, matumizi ya lugha, sio tu kufundisha. Sasa hivi hatufundishi zaidi sayansi ya lugha, sijui nyakati zilizopita na kadhalika, matumizi ya lugha yakoje? Kwa sababu lengo zaidi ya mtaala ulioboreshwa unalenga kumfanya mtu awe ana fit kwenye mazingira. Kwa zamani ulikuwa unafundishwa hata shillings na cent, lakini mtaani hakuna senti sasa hivi, wala hakuna shilingi moja. Kwa mfundisha shilingi 50 kwa sababu bado ipo, shilingi 100 kwa sababu ipo, shilingi 500 kwa sababu ipo. Na atakapofika kwenye mazingira ya kawaida anaweza kwenda kuomba change, akaenda na kifume akarudi na change, kwa sababu tayari darasani ndio uhalisia nao jifundisha.
Utazikuta.
Kwa hiyo yale yaliyomo yanawiana zaidi na mazingira ya mwanafunzi anayoishi, ili kumfanya mtoto asione cha darasani ni kitu tofauti kabisa na kile ambacho kiko nyumbani. Na ndio maana anasema unapofundisha kwa mfano mti, badala ya kuchora mti ubaoni, mtoto ataona kuna mti wa ubaoni na kuna kitu kingine kinaitwa mti nje, ni vitu viwili tofauti.
Na kuna mti tofauti.
Mtoe kwenye mazingira ya kawaida aone kumbe ndio huu mti tunaozungumzia. Na hata darasani mwalimu anapozungumzia mti anamaanisha huu ninao uona. Naam.
Kwa watajifunza kwa kuona zaidi.
Kwa kutenda na kuona kabisa, na wao ndo watakaoshughulika.
Sio kwa
Mwalimu anasema sasa hivi ni mwezeshaji, facilitator, badala ya kuwa wewe ndo na kuna theory moja wanasema RTTT, reduce teachers talking time. Punguza muda wa mwalimu kuongea, acha walimu
kupunguza muda wa kuongea.
Kuzungumza sana.
watoto watende na kuongea wao, wewe waongoze.
Mwalimu, kwako unaona hili linaweza kuleta tija kiasi gani hasa katika mabadiliko na mwanafunzi ambaye tunamtazamia sasa awe wa tofauti kwa namna gani?
Mabadiliko ni makubwa sana kwa sababu tunaenda kumjenga mwanafunzi ambaye sasa ana maarifa, sio mwanafunzi ambaye ni chombo kinachowekewa vitu kichwani, ila maarifa ambayo yeye amejengewa kuyatafuta mwenyewe. Unafahamu kuna mindset imejenga kwa baadhi ya tuseme sio baadhi, kwa jamii yetu jinsi ilivyokuwa. Tunatengeneza fixed mind ya mtoto, sio growth mind. Tunataka tujenge mtoto ambaye anaweza akawa anachakata mambo, anachangamua mambo.
Akachanganua mambo. Umenikumbusha kitu, unajua ukikutana na mwanafunzi au mtoto hasa wa shule ya msingi, ukamwambia kitu tofauti, anakwambia mwalimu kasema.
Mwalimu amesema hivi. Tena hata mzazi unaonekana muongo.
Sasa kulifanya hilo, mwalimu kiwa facilitate, na maana unapoenda darasani wewe unaenda tu na activity kuwa guide watoto wenyewe ndio wafanyeje, wafanye.
Mwalimu kasema.
Yaani ndio wao chanzo cha maarifa. Tofauti na kuna kwenye mafunzo au mtaala naambiwa kwanza mwalimu hutaki kwenda hata na kitabu darasani. Andaa activity kutumia kitabu. Wewe peleka ile activity darasani, wanafunzi wafanyeje? Wafanye. Kupitia kwayo wataibua changamoto mbalimbali, watajadili, mwisho wa siku watajenga maarifa kile ulichokilenga. Sasa unaona inaenda kujenga maarifa makubwa kwa mtoto na sio vinginevyo. Na kitu kingine hapo amekisema hapa Mr. Kiando kwamba mwalimu anapokuwa facilitator pia inakupunguzia wewe nguvu nyingi. Zamani ulikuwa unakuta mwalimu jaza ubao, unafuta ubao, unaona kuta watu umevaa hivi umekuwa chaki tupo, lakini sasa hivi unaweza ukaenda una kwa sababu tuko kwenye dunia ya kidigitali, ukatengeneza activity kwenye iPad, ikiwezekana kama shule ina miundombinu mizuri, ukawekea watoto kwenye TV, au kama mtoto na iPad ukawaelekeza wakajadili, wakakupa views zao, mwisho wa siku ukacorrect somo liko limeisha kufanyaje, ukaondoka. Kwa hiyo wajengee curiosity ya kufanya akili zao zifikiri zaidi.
Kutamani zaidi.
Kwa hiyo ni njia ambayo itamfanya mtoto sasa awe na maarifa makubwa. Yes.
Najaribu kuangalia namna ambavyo mtoto huyu anaandaliwa na namna ambavyo anatarajiwa kuja kuwa baadaye, kwa maana ya kwamba kuja kuwa tunduizi zaidi. Sijui Kiswahili kigumu kidogo, tafakari tunduizi, awe na uwezo mkubwa wa kuchakata vitu akilini mwake na kuvifikiria.
Tunamwandaa mwanafunzi ambaye atakuja kuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiria, lakini je, namna ambavyo mnaona na mazingira halisi ya nje yalivyo, kwa sababu wakati fulani changamoto imekuwa, amezungumza Hilda hapo, mwalimu amesema ni hivi, yani kuna muda mzazi anaonekana muongo. Sasa faida ni kwamba mtoto ataenda shuleni zile saa 8 atakutana na mwalimu, atakaa naye, atamuelekeza na atampa kitu cha maana sana. Nini kinatakiwa kubadilika nyumbani kwa wazazi na watu ambao wanamzunguka huyu mtoto ili kumsupport kwenye hiki ambacho serikali inamwandalia ama mamlaka zinamwandalia aweze kuja kuwa mtu wa aina fulani? Kwa sababu mtoto shuleni anaweza akaambiwa hivi, wazazi nyumbani wanamwambia hivi, wanamvuruga, unajua. Japo mtoto kweli atabisha sasa, mimi mwalimu ameniambia hivi. Lakini sasa unaweza kukuta huku shuleni mmebadilika na mnamwandaa mtoto hivi, nyumbani kuna tamaduni tofauti. Mzee akifika hataki kuhojiwa. So unajua kuna wazee ambao wakina baba ambao utamaduni wao ni kwamba yeye akifika sebuleni watoto wakikimbia, huyu kakimbia jikoni, ndo ana fly, anaona huu ndo ubaba sasa.
Mwamba.
Yeah, lakini something ambacho sio kizuri. Sasa pengine nini ambacho unadhani wanatakiwa kukifanya ili kusupport hichi ambacho mnakifanya mashuleni?
Yeah, kwanza ni kweli kuna sababu ya serikali au vyombo kufikiria namna ambavyo wazazi watashiriki zaidi kwenye huu mchakato wa elimu. Lakini pia inawezekana kupishana huko sasa kukawa kumeondoka sana, kwa sababu elimu tuliyotoka kulikuwa na nitoe mfano, tulikuwa tunajifunza kwamba sisi zamani tulikuwa nyani.
Yeah.
Kwa hiyo ukifika nyumbani lazima kuwe na mabishano, mama na imani yake, hapana, tumeumbwa na Mungu. Vitu kama hivyo vimetolewa, kwa sababu pia wakati mwingine tulikuwa tunafundishwa na wewe unafikiria hivi kweli tulikuwa nyani?
Na kulikuwa kuna swali, mbona nyani wa sasa hivi
Inawezekanaje?
Mbona hawabadiliki?
hawabadiliki?
Abadilike.
Okay, watakwambia ni miaka mingi inayokuja, kwa hiyo unafikiri, lakini zilikuwa ni theory ambazo kwa kweli hazina ukweli. Kwa vitu kama hivyo vimeondolewa. Kwa hiyo kuna ubishi ambao hauna sababu, ambao mtoto alitakiwa kusema hiki tumefundishwa na mwalimu na kwa sasa hivi haupo, kwa sababu vitu ambavyo wanafunzi wanavifanya shuleni vinatakiwa vifanane na mazingira ya nyumbani. Yaani wanajifunza vitu wanavyoishi na wanajifunza mazingira ya kwao. Sisi tunajifunza zamani kwetu kule hakuna minazi. Kwa hiyo mnalazimika kusoma nazi na minazi, unavifikiria tu kuja kuviona ni baadaye sana. Kumbe tulitakiwa tuanze kujifunza vile ambavyo viko pale kwetu. Kwetu kule tunalima ngano, tufundishwe ngano. Kwanza apate kwenye yale mazingira, afu baadaye ndipo atakapokwenda nje. Kwa hiyo swala la wazazi kuelimishwa hasa kwenye sekta kuhusu hayo, wazazi wanafikiria mtoto akiwa mdogo tu lazima awe wa kwanza au afanyishwe mtihani. Sasa kwa sababu tunatoka huko, kuna haja pia ya kutoa elimu kubwa kwa wazazi kwamba kuna umri mtoto anatakiwa afanye shughuli ili tujue kwamba kwenye amali huyu mtoto kumbe ni mcheza mpira, huyu ni Samatta, anatakiwa kuendelezwa kwenye eneo hili, kuliko amefika hapo, yani wewe shuleni kazi yako ni kucha, unamchapa, kumbe unaua ndo maisha yake pale, kwa sababu sio wote tutasoma tukawa mameneja wa benki, tukawa madaktari, vinginevyo. Na nafikiri unaweza kuona duniani kwa sasa hivi watu wanaolipwa sana ni ama wasanii au wachezaji wa mpira. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho hiki ambacho Chogo ametaja mwanzoni cha kuruhusu watoto wanaenda shuleni, sio kusoma. Darasa la awali sio la kusoma, ni la kumwacha mtu acheze na vitu mbalimbali, ambapo mwalimu sasa anaweza kubaini kwamba huyu mtoto kipawa chake ni hiki. Kwa tunapoenda sasa kwenda kwenye mikondo ya mali, inakuwa ni rahisi yule mtoto kwenda mahali anapopenda na ambapo ndio karia yake itakuwa. Kwa hiyo anapokwenda mkondo ule wa mali akapewa na masomo kidogo, lakini akakaziwa zaidi kutenda ile shughuli ambayo yeye ndio kukua kwake, tutapata watu ambao ni mahiri sana. Na jambo moja ambalo kwenye hizi 4 C's, utagundua kwamba communication, kuna creativity, kuna thinking, inawezekana halisemwi, lakini katika nchi za Afrika Mashariki unaweza kuona Tanzania tulikuwa nyuma sana, na chelea kusema mitaala yetu pia ilichangia kwa maana ya kukosa kujiamini. Sisi ambao tumebahatika kusafiri, ukienda kwenye nchi nyingine utabaini kwamba kwa mfano wa Kenya ni wengi sana, lakini you will find a very few Tanzanians, wako wachache sana. Tuko tu nchini kwetu tumejifungia. Changamoto mojawapo ni kwamba hatujiamini kwenye majukwaa ya watu wengine. Mtaala huu unalenga kutuondoa huko, kwamba unaposimama unaongea kwa kujiamini, kwa sababu unajua mbele ya mataifa mengine hata ikiwekwa nafasi ya kushindania, Mtanzania wawili watatu wakienda, tunajua mmoja anatoboa, kwa sababu tumejengwa tangu mwanzo. Kwa tunataka kutoka Huko ambako tulikuwa hatujiamini, tuingie kwenye level ya kujiamini. Na kwa kufanya hivyo ni kwa kumruhusu mwanafunzi kufikiri, kubuni, kutenda, kufanya mawasiliano, na kazi hiyo ndio hiyo ambayo walimu wanafundishwa kuwaruhusu wanafunzi kufanya hivyo, na wao wawaongoze tu badala ya mwalimu kusimama kama ndio nyapala, kile anachosema ndio hicho. Kwa hiyo mwanafunzi anabaki amesema.
Nakusikiliza.
Awe na uwezo wa kuuliza kwamba mwalimu, hapo sijaelewa. Sio kwamba nani hajaelewa? Ukisema sijaelewa, nani huyo amesema hajaelewa? Kwa hiyo mwanafunzi anaona wakati mwingine ukisema nani hajaelewa, mmeelewa ndio wote, hata kama hajaelewa.
Hawajaelewa.
Kuwe na uhuru wa mwanafunzi kusema hapo sijaelewa. Ruhusu aseme, unamjengea kujiamini. Kwa hiyo tunatakiwa kuanza kujenga hicho kitu kuanzia sasa, na tunashukuru serikali, huko ndiko tunakoelekea, na naamini baada ya muda mfupi, kwa sababu haya mafunzo sasa ya walimu wameshirikisha na sisi wadau wa sekta binafsi, serikali inafanya, wadau wa sekta binafsi wanafanya.
Kujiamini.
Baada ya muda si mrefu itakuwa historia na tutakuwa tunakwenda vizuri.
Kumbusha mbali sana. Unajua bana, shule hizi wakati tunasoma tulikuwa tunafundishwa kwamba yani mkubwa akisema kukaa kimya ndio nidhamu. Yani kukaa kimya, yani
Ndio nidhamu. Tunatoka huko.
Sio
wewe
Tunatakiwa tutoke huko.
kuuliza
yani wewe ukikaa kimya ukionekana umetulia, unaona huyu ana nidhamu.
au kuwa na mawazo tofauti.
Ukiuliza uliza unaonekana ni mtoto. Sasa tunataka tutoe hizo notions, watu waone kuuliza ni haki, ni sahihi, kuhoji.
Kana mwanaharakati.
Tuwe na kizazi hicho cha kuhoji masuala ambayo hayako sawa.
Nataka kuuliza Mwalimu Chogo vipi?
Labda niongezee kidogo notion ya mtihani dhidi ya huu mtaala. Wakati nakuja hapa nilikuwa na kwenye group la college mate wangu wanaongelea huu mtaala kwamba sasa kwa sababu wanafunzi wakimaliza form 4 wote watakuwa wanaenda wote bila kujali huyu itakuwaje sasa hapa. Kwa hiyo kuna notion kwenye jamii ambayo tunadhani kwamba mtoto kuwa wa kwanza au wa pili kwenye mtihani ndio kuwa na maarifa. Na hata ukiangalia wana wazazi wengi, ukipata matokeo mtoto wako leo amekuwa wa 50 kati ya wanafunzi 60, unajisikia vibaya. Kwa maana tuna ile mentality ya education for remembering. Na huu mtaala hicho kitu unakikataa.
Unakikataa.
Kwa maana kwamba tusimhukumu mtu kwamba ana maarifa au hana kwa uwezo wa kumbukumbu.
Na uwezo wa kumbukumbu. Na kuna watu wana meza, oya.
Unaona? Kwa hiyo tunataka huu mtaala umetoa uwanda mpana. Kuna ambao of course wanaweza waka excel kwenye ile eneo. Kuna wale ambao hawawezi, lakini kuna eneo wanaweza waka excel. Ndio maana sasa huu mchakato unapoanza mwanzoni, mwisho wa siku unapofika ile kwenda form 1 tayari kupitia namna wanavyoshirikishwa kwenye masomo na maeneo mbalimbali, walimu watakuwa wameshajua kwamba huyu anaweza ka excel hapa, huyu anaweza ka excel hapa. Tunakuja kwenye dhana kwamba ukimjaji samaki kwamba hawezi kupanda mti, kumbe kuna eneo anaweza kufanya vizuri. Na ndege pia ukimjaji kwamba hawezi kuogelea, kumbe kuna sehemu anaweza akafanya vizuri.
Nikafanya vizuri.
Kwa hiyo mentality ya mitihani inaenda kupungua sana. Tusimjaji mtu, mtihani sio kipimo cha maarifa kwa mtu, kwa sababu kuna maeneo mengine zinatumika njia nyingine za kawaida kabisa na mtu akaonekana na maarifa.
Na kwa kuongezea, na hiyo ni toka zamani, wakati mwingine wengi ambao waliacha shule baadaye sisi ambao tuliendelea na shule tumekuja kuajiriwa na wao, kwa sababu walienda kwenye maeneo ambayo wanayamudu, wengine wakawa
Kabisa.
Yes.
wafanya biashara wakubwa, wakatengeneza vitu ambavyo wengine wamekuwa hata wamiliki wa shule.
Sure.
Kwa hiyo baadaye unajikuta wewe ulimwacha shule, yeye akaendelea huko, sasa wewe ndo mwalimu kwenye shule ambayo yeye amejenga. Kwa hiyo ni vitu vya kuangalia. Tumeanza sasa kuvirasimisha hivi vitu, lakini vilikuwepo na tulikuwa tunaviona kwenye jamii kwamba sio lazima mtu kufanikiwa kwenye maisha au amepata A zote darasani.
Mwalimu, tuligusia hapa kuhusiana na ushiriki wa wazazi na wakati huu ambapo watoto ama wanafunzi wametoka kwenye likizo ya muda mrefu na kuanza sasa muhula mpya wa masomo. Unaona vipi ushirikiano wa wazazi hasa wakati ambapo wanafunzi wanakuwa shuleni, wanawaachia sana mzigo walimu ama ushirikiano nao unapaswa kuwa vipi?
Hiyo kimsingi imekuwa ni changamoto. Wazazi wengi hasa maeneo ya mijini, sema kwamba Dar es Salaam tu uzoefu,
Wanakimbia jukumu
wameshakasimisha majukumu yao ya wazazi
ya malezi.
Shule zikifunguliwa,
kwa shule. Yaani ile parenting wameshaihandle kwa walimu, kitu ambacho sio kizuri kimsingi.
mwalimu.
Malezi yanatakiwa yawe pande zote, na ndio maana kuna wakati mwanafunzi anakuwa shuleni, mwalimu anakuwa naye, anaporudi nyumbani basi mzazi naye awe naye.
Na
Wazazi watasema sisi hatuna msemaji kwenye huo mjadala, nani atatusemea? Ngoja niwasemee kidogo. Watakwambia bana, tunatafuta hela kwa hatuwezi kupambana na vyote viwili.
sahihi, yani kutafuta hela hakuwezi kuwa substitution ya parenting, ndugu mtangazaji. Unaweza kutafuta sana hizo hela, lakini ukaja ukajikuta ule wajibu wako kwa sababu kutimiza, kuna mahala umeshampoteza.
Kamkosa na mtoto wako mwenyewe.
Kwa hiyo tutafute hela which is good, lakini pia tujue kwamba tuna wajibu wa kumlea mtoto pale panapohitajika kama mzazi. Kwa hiyo
Mzazi mwingine anaweza akajitetea akasema, ukijaribu kuangalia kwa kawaida muda ambao yeye anapata wa kukaa na mtoto wake si sawa na anaopata mwalimu. Mwalimu unapata takriban saa 8 za kukaa na mwanafunzi, wakati mzazi mwanafunzi akirudi baada ya hizo saa 8 za kukaa na mwalimu, mzazi anakutana naye saa 2, 3, saa 2 tayari ishafika, saa 3 mtoto amelala mpaka kesho.
yani mimi kwa muda ule ambao nakaa naye nitatimiza wajibu wangu, lakini wewe unaye muda unaopata hata kama ni saa moja inatosha kabisa kwa ule muda, kwa namna ambavyo nataka interact naye, kwa sababu unavyotaka kufanya naye kwa mtoto sio kama nataka kufanya mimi, lakini lazima utimize ule wajibu wako, kwa sababu kuna mzazi mmoja kutana naye, mtoto amepata changamoto. Baada ya kufanya tulichofanya kama walimu, ikaonekana kuna mahala pana gap upande wa mzazi.
Bado pana shida.
Mzazi anasema bwana, mimi namaliza miezi 3 sijaonana na mtoto.
Na wanaishi nyumba moja.
Yes. Unaona, kwa sababu anasema naamka asubuhi sana na usiku sana.
Narudi usiku sana.
Nikasema sawa, kutafuta riziki ni muhimu, lakini tafuta wakati ambao utaona wewe mwenyewe unafaa utimize hili. Sasa umesha, kwa sababu limetokea unakuja it's too late. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazazi, pamoja na changamoto za kutafuta kipato na mambo kama hayo kazini, lakini bado tunao wajibu kuhakikisha kwamba tunachukua nafasi yetu kama wazazi katika malezi ya watoto wetu, ikiwemo swala la kielimu. Ndio.
Kuna namna mtaa nao unahusika sana, pengine mdau wa elimu watatuambia. Wakati tunazungumza maeneo hayo shuleni na nyumbani, zamani tulikuwa tunasema kila mtoto alikuwa ni mtoto wa kila mtu. Yaani zamani ukitoroka shule unaonekana saa tatu tatu ile unazagazagaa mtaani, mzazi yeyote anaweza akakuchukua akakupeleka shule ukatandikwa viboko. Siku hizi wakwako wakwako, wakwangu wakwangu. Kuna haja pia ya ushirikiano huo pia kuongezeka, ama shuleni na mabadiliko yaliyofanyika na wazazi wakikazia wanaweza kufanikiwa pasina pia kuweka nguvu kubwa sana ama kutegemea sana pia mwalimu dunia au mwalimu ulimwengu.
Ukipambana na ukuta utaumia. Na wakati ni mojawapo ya ukuta. Mambo yamebadilika sana. Zamani ni kweli mtoto alikuwa ni wa jamii, lakini sasa hivi mtoto si wa jamii tena kwa nyakati. Yaani dhana hiyo bado inafaa kutumika, lakini uhalisia ni kwamba mtoto sio wa jamii, ni wa kwako wewe.
Uhalisia unakataa.
Na ndio maana naweza kukubaliana na Mwalimu Chogo alichosema kwamba kama mzazi, yale ya shuleni ni mambo tofauti, kwa maana kwamba ni kitu ni wajibu wako kuhakikisha mtoto ameenda shule, lakini kuna shughuli za nyumbani ambazo mtoto anatakiwa kujifunza za kifamilia, za kujua ndugu zake. Hawezi kuwajua ndugu zake akiwa shuleni, awajue wajomba zake, awajue shangazi zake, awajue kina bibi, ajue zile shughuli ndogo ndogo za kufanya kama mwanafamilia, kwa sababu huyu mtoto ambaye tunamlea baadaye ni mke wa mtu, baadaye ni mume wa mtu. Sasa tukimfanya tu akuwe academic holic huko, alafu asijue majukumu mengine ya baba, asijue majukumu mengine ya mama, pengine tunaweza kutengeneza pia kizazi cha ajabu sana. Na ndio tunapata watoto ambao wana vitu ambavyo sasa hivi ni tunapambana sana kwenye maadili, kumbe tumesahau kwamba inawezekana tu ni sehemu wazazi hawakufanya sehemu yao. Kwa hiyo mzazi pamoja, hasa kwa mijini, ni kweli unafikiria kama kondakta au dereva wa daladala anawahi asubuhi saa 9 anaanza kutafuta abiria, kirudi nyumbani ni saa 4 usiku, mtoto ashalala. Vivyo hivyo kesho, na inawezekana kweli ikafika hiyo miezi 3. Kupatikana kwa huyu mzazi nyumbani ni mpaka augue, kwamba siku hiyo ndo fursa ya kulala nyumbani ikuwepo, kwa sababu mwili umekataa kuendelea.
Hauko sawa.
Sasa ni lazima tutafute hizo fursa za kukaa na watoto wetu wa kiume, za kukaa na watoto wetu wa kike. Akina mama siku hizi kuna mtindo mwingine ambao ndo umekuja, walezi wa familia ni mabinti wa kazi. Hao mabinti wa kazi nao sio mmoja, leo atakuwa Mhehe, kesho Mhaya. Kwa mtoto ana mchanganyiko wa vitu ambavyo baadaye hana yani haeleweki ni nani, sio Mkinga, sio Mchaga, sio Mbena, yupo yupo tu, na hii ni hatari sana. Lazima mtoto awe na identity, na identity inatengenezwa na wazazi wake.
Baba lazima amsaidie mtoto wa kiume act kama baba. Mama lazima amsaidie mtoto wa kike ajue shughuli zinazotakiwa kufanya na mabinti.
Mama.
Kwa hivyo ni vitu vya msingi sana wazazi mmoja mmoja, kwa kuwa sasa hivi inawezekana ni jambo gumu sana kuirudisha jamii kule ambako tulikuwa. Basi mzazi mmoja mmoja achukue jukumu lake, achukue nafasi yake.
Yeah, kama yeye.
Hakuna kitu cha thamani mzazi kama mtoto wako. Usipolea mtoto wako dunia ikamlelea, usije ukalaumu baadaye. Shule ifanye sehemu yake, na wewe kama mzazi fanya sehemu yako.
Sasa kuna mwandishi mmoja wa vitabu vya masuala ya selling haya aliandika kwamba watu wengi wanaofanya sales kwa kiasi kikubwa wanachukua ama wanakomba 80% ya pesa ama mzunguko wote wa pesa ambao tunaupata sisi mitaani.
Naam.
Wale wengine ambao hawafanyi selling wanafanya formal ways za kufanya biashara, wanabakiza tu ile 20 ndio wanagombea wao.
Naam.
Nikachukua hiki nikakitazama kwenye elimu. Mwalimu teknolojia sasa hivi huko mtaani ambaye tunamzungumzia mwalimu dunia sasa, mwalimu ulimwengu, teknolojia ana kasi kubwa sana na spidi yake ni kubwa mno mpaka kwa watoto amefika.
Ndio. Sana.
Na inasemekana pia hata miaka kadhaa mbeleni huko pengine teknolojia itateka karibu 90% ya ulimwengu, zitabaki tu 10 kwa watu ambao hawatakuwa hawana skills ya teknolojia, watakuwa kama wanapotea hivi. Ni kama naona kuna hatari pia kama huu mtaala pengine ugusie, kuna namna yoyote umegusa namna ya kupambana ama kwenda sambamba, kujiblend na teknolojia, kwa sababu pia ni kama pia teknolojia ina athari lakini pia ina faida pia vile vile kwenye hii ambacho tunakibadilisha.
Ni kweli teknolojia ina faida sana na ndiko tuliko, na tena inawezekana kwa nchi kama za kwetu bado hatujapata ile hatujapata feeling ya namna ambavyo teknolojia inaweza kuathiri au kuleta faida. Kuna nchi ambazo tayari teknolojia iko kiwango cha juu sana. Ukiangalia nchi kama Marekani, unajua hata kuosha gari sio binadamu anayeosha. Unalipeleka tu gari linaingia, umeshalipa pesa yako pale, inafanya zile mashine zinafanya kwa mujibu wa kiwango cha pesa ulichofanya. Ukienda kwenye kituo cha mafuta huoni mtu, unaiweka pesa alafu unaweka mafuta kiasi ulicholipia ndicho kitakachoingia kwenye gari. Kwa hiyo teknolojia ina faida kubwa sana. Kwenye kiwango hiki cha kujifunza ni kwamba lazima wazazi na walimu wachukue tahadhari kubwa sana pia kwamba hatuwezi kuendelea kukataa matumizi kwa mfano ya simu. Ukikataa shuleni, mtoto akifika nyumbani, hivi watoto wadogo ndio wanaotusaidia ukishindwa kutafuta channel, hebu nisaidie hapa tunapataje channel fulani, mtoto ndo anakusaidia.
Tutatumia
Kwa maana kwamba tayari ana umahiri huo, anajua. Kwenye simu yako mtoto wako anaweza kuwa anajua vitu vingi kuliko wewe. Kwa hiyo kuna haja pia ya kujifunza sisi kama wazazi tusiache, kwa sababu vinginevyo watoto wataingia kwenye sites ambazo ni ngumu sana kuja kuwabadilisha kurudi kwenye hali ya kawaida.
tunavyovijua.
Kuna parental control. Kwa wazazi lazima tujifunze kwenda na teknolojia. Zile maeneo ambayo inatakiwa kurestrict simu yako mtoto asifike zitengenezwe, ujifunze hizo program ili kumsaidia mtoto kwamba anapoingia kwenye hizo program zile ziwe ni zile ambazo zinaweza kumsaidia kujifunza badala ya kumpotosha. Lakini hatuwezi kuzuia, teknolojia imefika na tunakwenda kwenye hiyo teknolojia, na kwenye nchi ambazo zimeendelea athari yake tunaona. Ukienda nchi kama Marekani ambako demokrasi ni kubwa sana, unaenda kabisa unaona watu wanavuta bangi na wako barabarani, but that's their freedom, wako huru. Na kwenye nchi kama ile hiyo sio issue, kwa sababu nadhani wanaenda as far as kwenye kiwango cha Mungu kwamba amekupa uhuru, wewe ndio unayeamua. Ukitenda dhambi ni wewe, lakini haijafikia mahali kwamba amezuia usifanye, ni wewe una uamuzi huo. Ukiamua kufuata wewe. Kwa hiyo sisi kama wazazi, kama jamii, kama serikali lazima tuingie kwenye control, ni kitu gani kinafaa kwa watoto, kitu gani hakifai, lakini hatuwezi kuzuia teknolojia. Na nadhani hata dhana zile za walimu za zamani, mwanafunzi usije na simu shuleni, zinaenda kuisha zenyewe.
Mwalimu Chogo. Mwalimu Chogo, tukiwa tunamalizia, kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba teknolojia ina nguvu kubwa ya kummanipulate mwanafunzi kuliko nguvu ambayo tunaweka. Kwa sekunde chache tukiwa tunamalizia.
Okay, asante. Bahati nzuri kwenye huu mtaala mpya kuna integration ICT kwenye mchakato wa ujifunzaji na ufundishaji. Sasa hoja inakuja, kuna watu wanajua tunawezaje kutumia hii teknolojia, mambo ya simu, tablet na vitu kama hivyo, wakati inaonekana ni hatari.
Na shule zetu tunazijua.
Kwa hiyo kwenye shule zile ambazo zina miundombinu inayowezekana, inawezekana. Hoja inabaki pale pale kwamba Lazima hivi vitu vicontrol kwa watoto kwa kipindi cha umri wao, kwa maana kwamba kuna site ambazo hatakiwi kwenda ambazo ni nzuri wazitumie kwa ajili ya kufanya ujifunzaji kuwa rahisi, lakini pia tuendelee na dunia ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo ni jambo ambalo haliepukiki. Lakini pia nyumbani wazazi anaweza kumsaidia mtoto kupata chochote kwenye simu, lakini lazima aende kwenye site ambazo zinamfaa. Umekuwa mjadala mwingi kwa wazazi na wadau. Je, mwanafunzi anatakiwa kutumia simu au chombo chochote cha teknolojia? Jibu ni ndio, lakini chini ya uangalizi wa mzazi, mlezi au mwalimu. Sio mwanafunzi asimiliki simu ila aitumie. Tofauti kati ya kumiliki na kutumia. Ina maana ukimiliki unafanya unavyotaka, lakini kutumia ina maana pale unapohitaji unatumia,
Kwa sababu za msingi.
sababu ya msingi ikiisha basi mambo mengine yanaendelea.
Na kwa kuongezea, naona kwenye taasisi ya elimu ukiingia kwenye mtandao wao wameweka katuni, kwa maana kwamba mtoto anaweza kuingia akaziangalia zile kwa maana ya kujifunza, kwa sababu haizuiliki.
Yes. Zile za kina akili zile ni katuni.
Basi lazima tuelekee huko, alafu tuweke vitu ambavyo vinawafaa.
Asante sana, tunawashukuru sana kwa haya ambayo umetuelezea. Tunakushukuru Moses Kiando, lakini ni asante pia Damas
Asante sana.
Asante sana.
Chogo kwa hilo tulishindwa kuungana naye. Nicodemus Shauri kutoka kule Arusha, mshauri kutoka TENMET ambaye tulishindwa kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini ndivyo ambavyo tunakamilisha kwa sasa.